Kerubo. Si unaona sasa hapa hivi hesabu ile inaendelea. Hiyo mchanga na mawe. Unanisikiza, unasikia?
Nasikia.
Eh, acha kaa hivyo. Sasa mchanga na mawe yote ni 700,000. Hii hesabu unaipata? Hata hii. Eh? Unapata hesabu? Mchanga na mawe 700,000. Sawa. Pamoja. Tuko pamoja?
Siongee, ni mapua inasikiza ama ni masikio? Ni nini?
Haya, haya mimi nakwambia. So hiyo project ni yangu na wewe. Acha kukasirika hivyo. So mchanga na mawe hapa hivi 700,000. Ukiongeza miti peke yake 200,000. Sawa, tuko pamoja? Hesabu inaingia, si ndio? Wewe nyamaza tu. Sasa hii 700,000 na 200,000 kwa pamoja, hii hesabu utaifanya peke yako. Tukiwa na sasa ingine hapa hivi miti nini, mabati na misumari. Hii bado 200,000 pia. Ukiongeza kwa hii 700,000.
Hebu ngojea hapo, achana hii hesabu yako.
Ati ngoja tena. So acha kwa
Ni mimi sijasikia ama nasikia unapiga redio? Hii hesabu yako ati mchanga lori moja 700,000, kwani ni gold? Haita hii simenti ikaishe.
sasa unataka tujenge bure.
Tujenge nini? Mchanga yani ati trela moja 700,000. Miti yenye imejaa hapo hivi, miti yenye imejaa hapa hivi, hata mti moja unaweza nunua shilingi moja, halafu useme unainunua 200,000.
Hautaki?
Unanipima kiakili aje? Hebu toa hii kofia ndio uongee vizuri. Hebu piga hesabu. Achana na wandawazimu yako yenye uko nayo. Hebu piga hesabu yako vizuri.
Sawa.
Toa kofia ndio uone. Kama umevaa miwani ya ndani yenye sioni.
Sawa basi. Sawa. Hesabu ndio hiyo.
Hesabu gani ndio? Mbona unatetemeka? Si upige tu hesabu. Yaani trela moja 700,000. Sijui nini elfu na mchanga lori moja 400,000. 400 unaweza nunua na 400.
Sasa unataka ujenge bila pesa.
Mchanga yenye unaweza enda hapo kwa mtoni uchimbe, uchimbe hata hakuna mtu mwenye atakuuliza.
Sio, enda uchimbe basi.
Hata uchimbe wapi? Wewe unanipima aje?
Enda uchimbe. Enda uchimbe.
Hata kama masomo yako iko juu, unanipima aje kiujinga? Wewe ndio nakwambia unanipima aje kiujinga kunipigia je hesabu 700,000, 200,000. Miti yenye iko hapa tu unaweza nenda ununue na enda ukate nini?
Enda ukate basi.
Wewe usinipima akili, usinipima akili hapa.
Enda
Hata kama pesa ni yeye tu pamoja uweze kuweka expenses juu juu ya nini?
wewe Kerubo, sikiza.
Ufanyie nini?
Sikiza, mimi ndo napanga mambo ya nyumba, sio wewe. Wewe Kerubo. Sasa naomba unisikize hapa hivi sasa. Acha tufanye hesabu sasa.
Mimi ni pastor.
Sawa basi. Hiyo kiburi yako. Sasa hapa nimesema 700,000, si ndio? Mchanga na mawe peke yake. 200,000 ingine. Na elfu tena mia tatu tena ingine. Hiyo nilikuwa nimeiacha nje. Oh, sijaweka wajenzi. Wajenzi pia hapo ukiangalia wajenzi, kwa sababu hii ni nyumba ambayo sio nyumba vile unafikiria. Unanisikiza?
Sinasikia. Ayaye.
Sawa, sawa, sawa basi.
Tunasikiza.
Wacha nimalize alafu nikuulize useme ati acha kelele yenye umezoea. Mimi naweza panga na peke yangu huko nje, si lazima tupange na wewe.
Si upange, bora umeleta tu miguu hapa kwa meza. Si upange.
Na nitakuachia hii nyumba ukicheza.
Utaniachia nini?
Nitakuachia hii nyumba, sawa.
Utaniachia nini?
Sasa mafundi, fundi unajua fundi si mmoja.
Pesa yote yenye uko nayo ni ngapi?
Unajua ni nyumba yenye na fundi si mmoja, si ndio? Mafundi ni kadhaa. Au mafundi 600,000. Sasa hapo si tumeelewana?
Umeelewana nini?
Sawa basi. Sasa hapa yenye imebaki sasa hapa hivi hatujaweka chakula na transport. Yote ukiweka pamoja ni 400,000. 400,000. Hiyo hesabu yangu inaingia, inakaribia, inakaribia, haiko mbali. Inakaribia.
Nyamaza kwanza nikuulize. Wewe, penye unapiga hiyo mahesabu yote penye umepiga umewest kalamu, weka hapa kwanza.
Tunapiga na wewe.
Weka hapa hii kalamu. Pesa yenye uko nayo yote ni pesa ngapi?
Si karibu milioni 5 hivi.
Hiyo milioni 5 ndio unasema ijenge nyumba ghorofa 5. Milioni 5 inafaa kujenga nyumba ghorofa 10 na 10, yani 10 na sijui na nane, sijui nini kwenda juu. Ni nini unacheka?
Rudia tena, tunasema?
Nirudie nini? Hii fundi zenye umeweka ati fundi wakuje 800,000. Siku hizi na venye hakuna kazi, fundi wanakuchanga tu wakisurura hapa, hata ukiwapea chakula. Si nini watafanya hiyo kazi?
Hii ni nyumba.
Wewe ngoja, hii gari yenye umeweka trela moja ati nini mchanga trela moja 700,000.
Trela moja sinisikia watu wengine wakisema huko trela moja ni 4,000.
Watu gani hao?
4,000.
Watu walikuwa wanasema.
Wacha kunipima upongo. 4,000.
Watu walikuwa wanasema.
Haya, mawe yenye unasema ati mawe itakuja gari si ngapi? Mawe siko hata hapa nje, sina okota mimi mwenyewe ndio.
So wewe ulete mawe, wewe okote.
Wewe mwenyewe utajipanga tu twende tuokote mawe huko kwa mto tuleta hapa.
Mimi.
Ama utafute baba yako na mama yako tuwasanye tu wote tujenge vitu za familia hapa. Sio tunasema mchanga mchanga tuende huko kwa nini na ndoo tuchote huko kwa mtoni tulete tuweka hapa.
Hey, karibu. So, nakuita. Una nini? Umesikia? Kwani kujenga nyumba inafanya nini okote mama na baba ati wakuja watatusaidia kujenga nyumba bwana?
Si hawa watakuja kuishi hapa ndani.
Wewe unajua maana ya kuokota?
Wewe unajua mama maana ya kuwaleta.
Odi.
Karibu.
Hey, karibu bwana.
Asante.
Karibu, karibu, karibu. Bwana, karibu sana contractor bwana.
Asante sana.
Karibu, karibu, karibu.
Habari.
Karibu. Hii nyumba kichwa inaniuma.
Asante sana.
Hii nyumba karibu, karibu.
Mbona unaumwa na kichwa?
Karibu hapa bwana. Hii nyumba kichwa inaniuma.
Hapa.
Hata sitaki kuongea.
Si nikae hapa pia.
Nimefurahi sana bwana umefika.
Asante.
Hii nyumba kichwa inaniuma. Inanimaliza kichwa.
Kuna shida ama
Huyu hapo kuna maneno bwana.
Huyu hapa kuna maneno.
maneno gani?
Usimuone hivi.
Ah, ulikuwa umeniambia kuhusu mjengo na mimi kama contractor si nilikuwa nakuja ndio sasa tuongee tujue tutaanzia wapi.
Umekuja ufanye ndio nakwambia kichwa inanimaliza bwana.
Aha.
Usimuone ametulia hivi.
Ako na shida gani?
Kitabu ndio hii. Kitabu inataka kuisha.
Aha. Mumeandika? Uliniambia unataka nyumba ya ghorofa ngapi?
Hakuna kitu tumeandika. Tukiandika wacha kwanza.
Aha. Aha.
Tukiandika wacha kwanza.
Mhm.
Kitabu ndio hii hapa hivi.
Oh.
Karibu sana, karibu sana.
Mulisema mko na pesa ngapi? Unajua sasa hapa ni mwanaume utoboke, utoe siri zako zote. Tufanye at least rough estimation. Ndio sasa niende nikaifanyie.
Mimi
Mko na pesa ngapi?
Wewe angalia kama si baba.
ha?
Mko na pesa ngapi?
Unaona?
Siongee pesa.
Haya Kerubo, si
Mbona sema tie nini?
Hata pia unaweza ongea.
ni kazi yenu.
Kwani hiyo ni siri? Hiyo ni siri. Mbona asiongee tu pesa? Mbona anainama kwenda hapo?
Haya ni pesa ngapi? Mko na pesa ngapi?
Kuna pesa ngapi? Si anacheza yenye tuko nayo ni milioni 5.
Milioni 5.
Anajua sana huyu. Malizia bwana.
Haya, Kerubo. Ni sawa. Kerubo, mnataka nyumba ya ghorofa ngapi?
Utashangaa. Ghorofa 15.
Ghorofa 15
Asikia. Anajua.
na milioni 5.
Anajua, anajua.
Hii milioni 5 ni ya kujenga nyumba ya 2 ama 3 bedroom.
Wewe na wewe, ni nini mbaya na wewe?
Tafadhali nisikize.
Ni nini ilikuleta hapa? Uone usikanyaga nje.
Tafadhali Kerubo. Mimi kama constructor, sikiza Kerubo.
Uchunge sana. Contract na kitabu gani?
Kuna mawe ya kujenga na mawe moja ni 40 bob ama 50 per piece.
Nilikwambia mawe iko kwa mtoni huko. Kama usikie hata wewe umeleta tu na mawe yako hapo, utatoka hapo kwangu.
Mawe huwa yanachongwa.
Utatoka kwangu nimesema.
Mawe huwa yanachongwa Kerubo.
Heshimu contractor. Wacha tuelezee na fundi contractor.
Mwelezane nini? Kama si yuko hapa nini itaendelea?
Tafadhali.
Wewe ndio na maana nakwambia wewe.
Mheshimu basi.
Anaweza nyamaza nikuelezee?
Haya, nimenyamaza. Usimekuja na hizo bangi zako. Elezea basi.
Unaita contractor contractor.
Ropoka. Mimi sitaki msene, sawa?
Si kuropoka.
Wewe si mwanamke. Nimekwambia nimenyamaza uongee.
Sasa mambo gani?
Sawa sawa. Sasa hapa umesema mko na milioni 5.
Hey.
Ndizo amesema ndizo ziko ama ni zaidi?
Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
Ni 5.
Nitana.
Sasa milioni 5 hapa kuna kitu tunaita labor. Labor huwa inachukua 30 to 40% ya the total construction cost. Kwa hivyo ukitoa 30% ya milioni 5 ni kama milioni 1.5, hiyo ni labor. Number 2, kuna kitu kinaitwa ground leveling. Niliona hiyo plot yenu iko kwa miteremko. Hiyo kulevel you need excavation, very deep excavation. Na hiyo itakula kama 500,000.
Habari ndio hiyo.
Na malori za kutoa huo mchanga zitolewe hapo.
Hai.
Kuna chuma kina DY8, DY10, DY12. Mnasikia hizo D8, D10, D12 hadi D18.
Hiyo najua hiyo misemo.
Kuna kokoto. Kokoto lori moja ni 30,000. Kwa sababu moja tunahitaji kama lori 4. Kuna simiti wholesale ni 580. We need like 300 bags.
Lakini alisema ataokota hapo nje.
Nini?
Okota. Ndio huyu.
Michanga na mchanga we need like 28 tons of
Siwache msene. Ni nini?
Haya.
sand.
Alisema okota ataokota hapo nje, mchanga ataenda na ndoo huyu.
Mchanga ataokota mchanga wa kumaliza ghorofa 5.
Alisema ataenda na ndoo, ndio huyu muulize.
Haya, kuna mabati, kuna roofing. Mbao futi moja ni 23 bob. Na tunahitaji roofing ya hiyo nyumba venye nimeona inaweza chukua kama 3000 feet.
Unasikia misemo?
Wewe unasumbua.
In short, pesa yote ni pesa ngapi?
Hapo hujalipa permit, hujalipa architectural drawing, hujaapproviwa, NEMA hawajakuja.
Wewe sikiza kwanza. Sikiza waambiwe. Ah.
Tumesema kitu kama drawing. I know of the architectural guys wenye wanaweza kuchorea hiyo nyumba vizuri.
Si ndio?
Hiyo nyumba kuchorewa, expect not less than 500,000. Kuchorewa tu.
Sawa.
Scaffold unajua ni hizi zinatengenezangwa huku nje ukianza kupandisha. Hizo mbao watu wengi huwa hawazikosti. Na ni mbao umenunua ukuje na hazitajenga. Zitatengeneza nje alafu zibomole. Unahitaji mesh.
Unasikia taarifa?
Unahitaji hizi chuma zinawekwa katikati ya mawe. Hapo hujafanya finishing, hujanunua rangi, hujafanya plastering, hujaweka tiles,
Haya.
We, hapa hakuna sadaka.
madirisha.
Sikiza kwanza.
Hakuna sadaka hapa. Na hujakuja kuhubiri. Pesa yote ni ngapi?
Sorry, sorry.
So nataka kuwaonyesha hii pesa yenu itafanya basics kabla mjengo uanze.
Wewe endelea sorry.
Unasikia? Hmm?
Wewe sorry, endelea.
Na usikize kwa makini sana.
Mimi namuelewa.
Kuna approval ya NEMA lazima mpewe kabla mwanze construction.
Unasikiza?
Mconnectiwe kwa sewage, hizo ni pesa. Kuna hizi permits ndio mpewe the drawing na permit ya kujenga hiyo nyumba mnataka. Lazima iwe wapi? Hapa. Tumeelewana? Kwa hivyo hizi milioni 5 zenu labda zichore nyumba na zifanye tu kitu kidogo cha mwanzo. You need
We, unasikia? Tafadhali na ninakuomba, si kwa ubaya.
Si uheshimu.
Kanyaga nje.
Si uheshimu.
si ningemaliza kwa
Nasema kanyaga nje, hii ni nyumba yangu na nisiamuke.
Pole pole, namuelewa pole.
boss.
Usitarajie niamuke.
Pole, pole, pole.
Boss.
Hapa hakuna masisi. Pole pole
Nitakupigia simu.
By the way,
pole nini? Kwani amekufiwa?
Nitakupigia simu baadaye.
We, kanyaga nje. Hii ni nyumba yangu.
Pole pole. Pole baba.
Toa hiyo kitambi ya biscuit hapa.
Sorry, sorry, sorry.
mkinihitaji mtanipata.
Out.
Wacha kutukana, wacha
I'm available.
Nimesema toa kitambi ya biscuit
kutukana fundi.
Okay,
out.
Wacha kutukana mgeni.
sawa sawa.
Wacha kutukana mgeni.
Eh, nimesema hivyo. Eh, hata wewe utumia akili. Sio unaleta watu hapa kunipigia hesabu yenye haikuna.
Huyo fundi amesema ukweli.
We, amesema ukweli aje?
Amesema ukweli.
Amesema ukweli aje?
Na ukicheza, unaona ukicheza?
Na wewe hata ukicheza mimi mwenyewe nitaichenga. Wewe mwenyewe utakanyaga tu nje. Unaona venye umeanza kuweka huko tu ndefu? Nitatutoa tu zote. Out.
Lakini sisi tuanze matusi bana.
We, nimekwambia out. Utaleta mtu hapa kunirekebisha.
Wacha mchezo. Ukicheza utamfuata, utamfuata.
Hata wewe ndio utatoka. Na mimi ndio nitajenga hii nyumba na nimesimama sasa.
Haya. Si ujenge.
Mimi ndio nitajenga nyumba. Toka nje hata wewe.
Wewe pia nafaa uende. Kwanza
Nimesema toka nje, niende wapi?
hapa ni kwangu, naenda wapi?
Na hata mimi ni kwangu.
Utaacha mchezo.
Na hata utaacha mchezo.
Utaacha mchezo.
Get out.
Utaacha mchezo. Wewe ndio nafaa uende.
Utaniacha hapa.
Niende wapi?
Hii nyumba mimi mwenyewe ndio najenga na hiyo pesa na itaisha. Si ujinga yenye unaniambia ati ghorofa 10.
Wewe. Wewe.
Oa.
Ah, vipi?
Ah, mrembo exe.
Ah.
Niaje?
Niko fiti. Eh, nimekucheki hii mtaa, unakaa mgeni hii mtaa, unajua huku kweli?
Huku nimekaa huku najua wase kadhaa.
Eh. Eh, wase kadhaa je, mbona sijakujua na mimi ndio odi wa hii mtaa.
Wewe si celeb.
Ai, nani anijui huku? Mimi najulikana huku.
Mimi sikujui, mimi ni wa hii area.
Guys, sasa ni venye umekaa mjuzi.
But bado huku ni mtaa.
Ah, but ni fiti. Sasa unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa T.
Guy, T. T.
Inakushtua.
Guy, T. He, na venye unanikunywa. He.
Sio T ya chai, T.
Eh, T ya T. Guy, pia mimi naitwa T.
Kai.
Eh, naitwa T, naitwa T.
T.
Yeah. Yani naitwa Tony.
Oh, Tony. Mimi naitwa T.
Eh. Yeah. So umekuwa ukiishi wapi huku hivi?
Huku naisha tu, niko tu hivi hivi tu.
Eh. Ni vivi aje? Like si lazima uko na form.
Zi, nataka kucheki tu wase.
Ah, naweza nikakufikisha hivyo ama.
Si ulikuwa na haraka ama?
Azi, by the way, kuna msee nilikuwa nataka nichekie beshte yangu anaitwa Baraza. Nataka niende nimgote kiasi hivi, kuna story hivi fulani ifa tupige.
Baraza.
Guys.
Baraza.
Uko Baraza, kwani unajua yupi wewe?
Baraza moja ama kuna baraza mwingine? Najua baraza mwenye ako na wife. Baraza mwenye naongelea ako married.
Eh, si yako married.
Kerubo, bibi yake anaitwa Kerubo.
Ah, si ndio. Kwani unamjua?
Yes, I know him very well.
Kai. Sasa wewe ndo msee wangu sasa.
He, jamaa, he. Kama ni huyo hata siwezi ongelea. Jamaa life imemkalia.
Eh, mbona? Kumkalia aje?
Hivi, chapo.
Eh, na venye mtoto umemheshimu.
Unamheshimu?
Ai, huyo tutakuwa tumemuinamishia.
Ama ni venye anakaa ako kibonge, akabazu, big man.
Eh, on bazuu, kibonge. Unajua hiyo tukitembea naye hivi msee akileta noma, tunamtuma tu hivi. Wase ukimwona tu hivi, wase ukiona tu hivi, ah, wanakuwa wameshtuka.
Unamsukuma kando, eh.
Sasa mpenzi wangu, asanti sana tumepatana, angalau nimefurahi kukuona tena.
Mm. Ai, nilikuwa nimekumiss sana.
Ulikuwa umenimiss?
Si unaona hata usiku sikulala.
Enyewe hukulala.
Mm.
Sasa hata mimi nilikuwa nakuwaza kwa sana kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho tulikuwa na wewe nilikuahidi mambo mengi sana.
Mm. Sana hata hei. Si unaona hadi nywele bado.
Wachana na mambo ya nywele.
Mm.
Nilikwambia mradi ikiingiana lazima tatengeneza kila kitu.
Bado tu sina kuonanga bado tu uko online online.
Sasa wachana na mambo ya online.
Ijaanza kuivana. Mm.
Ile pesa ikujangi mara moja, lakini ikiingia inaingianga end month, yani mwisho wa mwezi.
Mm. Uko sure babe?
Na nikiangalia ni kama tuko karibu mwisho wa mwezi.
Na uko sure hauna pesa saizi?
Si ati siwezi kosa ka kitu, obvious nawezaje kosa ka kitu.
Eh, si ndio sasa leo utanipeleka pia outing nyingine tukitoka hapa.
Lazima nitakupeleka kwenye kote unataka.
Si unajua tunakupenda, sipendi mtu mwingine.
Mapenzi ni mingi hata ni venye naiona hata kwa roho.
Si unajua wewe nikilala na kuota, nikiamka na kuota.
Ukweli nauonanga kwa macho.
Hey, kai hebu tukae vizuri, unajua kuna msichana, si unamuona anakuja?
Okay.
Wewe huyo msichana unajua anatoka huko kwetu, ataleta atapeleka moshene.
Kwa hivyo tukae ni kama tuko.
Eh, tuseme mambo ya kanisa.
Ai, ni sawa basi.
Biblia.
Ni ajeni?
Mzuri.
Uko salama.
Niko poa sana.
Habari yako?
Niko mzima.
Karibu sana, unaweza ukakaa hapa tukuambie mawili matatu.
Unakaa hapa.
Unajua neno la Mungu tunalipenda sana.
Kwa hii nyasi.
Mm?
Usikae kwa nyasi, kaa hapo kwa shuka, shuka ni kubwa.
Hata nisonge.
Oh.
Sasa Brother Palma, huyo anaitwa Sister Sheila. Tunashiriki na yeye huko home, sio huku. Unajua huku ni ungeniuliza mbona simuonangi kanisani. Alafu Sister Sheila, huyu ni Brother Palma, ni teacher wetu wa Sunday school.
Mhm. Mm.
So hapa tulikuwa tunaongea kuhusu mambo ya kanisa, pia mambo ya Biblia.
Mm.
Alafu pia mimi ndio nitawasimamia mkutano wa vijana na Sunday school Jumapili.
Mhm.
Pia nilitaka anipe mwelekeo venye tunafaa kuendeleza kanisa. Ndio maana tulikuwa hapa.
Mm.
Dada, nimesikia umeitwa Dada Sheila. Ni Sheila ama ni Shira?
Ni Sheila.
Sheila.
Nimefurahi sana kukupata, nimesikia wewe ni mtumishi wa Mungu.
Mhm.
Sasa kazi ya Mungu lazima tufanye.
Mm.
Kwa sababu hata Biblia, hata ukikumbuka pale penye ilikuwa inasema penye Yohana alimeza samaki pale, alafu wakaenda kwa maji kuona Bartolomeo.
Mm. Mm.
Hiyo hadithi ilikuwa inatufunza ni mzuri, unasaidia jirani yako venye unaweza.
Mhm.
Samango ukiwa na kitu mingi unakaa na jirani yako.
Ehe.
Mm.
Mm.
Na sasa ndio tulikuwa hapa tunaongelelea kuhusu venye Yohana alimezwa na samaki akapelekwa Nineve
Wapi huko?
Akitumwa akakataa
akitumwa. Ukumbuki Yohana alitumwa akasema aende.
Kwani alikuwa na kiburi sana?
Alikuwa na kiburi.
sana, kama ya vijana wa siku hizi.
Sasa hata samaki ndo anasikiri mmeza. Sasa sijui ni samaki inakani inaweza meza mtu.
Ningekuwa hapo ningejionea vile ilikuwa ina meza. Mm.
Alafu unajua sijui yule Judas mwenye alibetray sijui Yohana.
Mm.
Sasa ndio maana kwa sababu huyu mimi naondoka kidogo, mimi nakuwa mwalimu wa vijana.
Mm.
Na kwa sababu naondoka kazi yangu iko karibu kuisha,
Oh. Mm.
Mm.
sasa nikatafuta msaidizi wangu angalau nimpe mawili matatu, ndio nikienda kazi bado itaendelea.
Mm. Ni vizuri. Mm.
Sasa kuna venye mimi sasa hata nilikuwa na haraka kidogo juu nilikuwa nimejiipa risari moja.
Mm.
Sasa ni kama mimi nitawaomba niwaache muongee yenyu mawili matatu.
Ni vizuri.
Asikuwa amekuja kufukuza kuendeleza neno la Mungu.
Hajanifukuza, unajua neno la Mungu halina mwisho.
Okay.
Kwa hivyo hata yenye tulikuwa tunahubiri leo tunaweza tukaendelea wakati mwingine.
Mm.
Enyewe.
Mhm.
Neno la Mungu halina mwisho.
Ni sawa, wewe utasalimiana.
Amen.
Nitasalimiana lakini msisahau Yohana alimeza samaki.
Mm.
Samaki.
Sawa.
Mm.
Tuonane baadaye.
Haya, kwa heri.
Na usalimie pa.
Sister Triza.
Hey.
Wewe, hii maneno iko sawa?
Gani?
Umeona huyu mwenye unasema ni mwalimu wa Sunday school, kiatu kuanzia kiatu hadi kwa kichwa, ako sawa?
Unajua Biblia ilisema tusijaji mtu.
Mhm. Hata kama ni kujaji mtu angetembea hata na kabibilia na anakuambia kesho unasoma hapa na hapa.
Unajua siku hizi tunabeba Biblia kwa simu.
We achana na simu, si tunataka tuone maandiko yenyewe yaliandikwa kivipi, unaona?
Sasa si unajua juu ilikuwa pia ako kazi, huwezi tembea na Biblia tu maybe na
Mm. Vile mnajificha ficha hivi kwa hii majani, kuna kitu kitakuja kutokea.
tungekuwa tumejificha ungetupata.
Tungekuwa tumejificha ungetupata.
Ficha tu hiyo maneno.
Unaona tuko mahali si ni njia na ndio hata wewe umepita ukatuona.
Hii majani, hii majani na leso.
Si ni njia. Tungekuwa tumejificha. Tungekuwa kwa majani hata ungetupata.
Na ukatembea hadi na leso.
Leso si wasichana lazima tutembee na leso. Kwani wewe utembengi na leso?
Najua, lakini kutembea na leso na mwanaume.
Huyu ni wa kanisa, ni Sunday school teacher wetu, ni mzuri sana tena mpole.
Mungeenda huko mngeenda kwa kanisa huko.
Hata akisikia unamuongelelea hivyo atasikia vibaya sana. Unajua ameokoka ukweli.
Hata kama ameokoka mwezi kuja kwa majani hivi. Nyinyi ni nyoka.
Hii si majani. Na sasa wewe mbona umekuja?
Nyinyi ni nyoka.
Kwani wewe ni nyoka?
Mimi nilikuwa najitembeza na nikawaona na siwezi kakupita.
Si ndio? Which means tuko kwa barabara, tungekuwa kwa majani hata mungetupata.
Tumejuana na wewe kutoka mbali, siwezi kakupita.
Si ndio? Alafu pia hapa si kwa majani, juu pangekuwa kwa majani we ungetuona. Unaona?
Si ile majani, unajua majani ni vichaka, kila kitu kiko pamoja ni majani.
Na si ndio wewe una imagine saa hii ungetupata kwa vichaka.
Unaona hii majani, alafu pale mbele unaona pale mbele kuna vile mnaweza penya na mtoroke.
Tuko mahali very open place. Pako very open.
Sasa venye mtu tu amekapanga, mtu tu anatoka huko anakuja ananiharibia tiri na venye tiri ingiange rahisi. Sasa hii ni mambo gani pana? Mimi venye tu nishapanga katiri, mtu anakuja ananiharibia mimi na mrembo wangu hapo. Sasa nitakaa peke yangu hapo mpaka lini? Ai, mtu hafai kuharibia mtu mradi zake namna hiyo hata kama. Lakini juu nimesikia ni mama wa kanisa haina shida, wacha tu nikoje. Tapatana tu na yeye. Lakini amefanya vibaya sana kuniharibia mradi yangu. Hapana, hiyo lazima.
Kerubo. Hai.
Hai.
Mambo lakini. Mtokako.
Niko salama?
Aha.
Labda wewe.
Lakini hivi nikuulize mama, kile kibongo ulitoa wapi?
Yaani wewe musene kila saa huwezi tulia hata kutulia uniulize mambo ya huku, mambo na mwanaume, mambo mwenye nimepata, ulimjulia wapi?
Si umbea. Wacha nikwambie. Si jana tumekunywa. Alitununulia vyakula na pombe. Sikujua kuwa huyu mwanaume ana hela.
Nani?
Nakwambia jana kukula tulikula.
Nani huyo?
Ule kibonge. Kibonge ule brown mwenye amebeba nakwambia we. Alafu nikuulize mama, nilikwambia kuwa uanze kukunywa.
Yaani hata uweze ongoja niongee hata kuongea, musene musene para para kila saa kila saa. Wewe utaka tu mdomo ndio nini? Kuongea kwako wewe.
Ndo kazi yangu mimi.
Mwanaume mgani wewe unasema?
Ndo kazi yangu.
Umemjua na huyo? Umemjua?
Si yule ambaye nilikuona. Nilikuona naye ile siku.
Aliwanunulia pombe?
Alitununulia tukakunywa. Nakwambia nilikwambia mama anze kukunywa. Si hivi ungekuwa unakuja naye kwenye kilabu mkikunywa naye, ungekuwa unamwacha. Nakwambia tulikunywa hadi sasa hivi unaona sahi naenda kutoa loku ya jana.
Sawa basi, aliwanunulia.
Alitununulia, lakini hivi mama nikuulize, si hati na mimi unitafutie kama huyo.
Wewe una nini, kwani uliona nilitafuta ama nilitafutwa?
Ah, sawa basi imeisha hiyo.
Najua wewe mwanamke msenee, sijui ni ya nini.
Ah, usijali.
Sijui tena umeanza kunifuata tena na huyu mwanaume, ulinifuata na huyu mwingine nikakuachia, tena leo umenifuata na huyu. Hebu ondoka hapa. Ondoka hapa tu unanipoa wewe.
Sawa basi.
Sijui ni nini wewe. Sida tu. Huyu mwanamke na yeye ni nini mbaya na yeye? Kila mahali kwenye natembea mara amekuja amenunuliwa, mara nikipata huyu mara yeye ako tu. Sasa sijui kenye hata nitafanya. Huyu mwanaume wacha tu nikanyae kwa hiyo nyumba. Yaani ndio maana jana tukipiga hesabu ya mchanga lori moja 700,000. Kumbe elfu sijui ngapi ni za kununua pombe. Hizo zingine ni za kununua mchanga. Yaani jana nikipiga tu hesabu hata iendani. Hiyo pesa alienda tu kununulia wasichana pesa, hata huyu mwanamke akitembea kini ana furaha anasema alinunuliwa, alinunuliwa. Yeye ako na raha. Anakuja tena kuniambia alinunuliwa. Wacha tu nipate huyu mwanaume. Nitamfinya, nitamfinya mpaka atarudi tu naomba. Atakuwa mkonde. Venye ajui atakonda.